Umenunua umekula. Ukifika nyumbani tena ugali na sukuma. Ukikaakaa tena nichemshe mayai. Ukikaakaa tena nikule hii. Manake nini? Tuna vyakula vya kila aina ambao huwa tunakula. Tatizo ni gani? Ya kwamba sio vyakula vyote unavyoviona ni vyakula. Sio kila kitu unachokiona njiani kinauzwa kinamaanisha unavyokiona na macho yako. Kinaweza kuwa ni chakula, lakini chakula kile kimetamkiwa maneno. Hiyo ndio tunaita kunuiziwa. Kimenenewa maneno fulani ya kwamba atakayekula samosa hizi fedha zake zote ziwe zinaelekea hapa. Ama kimetamkiwa maneno ya kwamba kila hiki chakula umaskini usikaondoke kwake, ama magonjwa ianze kumfuata, ama shida fulani ianze kumpata. Kwa hivyo maandiko inasema nini? Ili tuweze sasa kuepukana na matatizo haya, lazima tujitoe kwa kumtumikia Mungu. Mungu anasema hivi ya kwamba nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Wakati unamtumikia Bwana Mungu wako kwa kumtumikia tu, naye anajishughulisha na maisha yako ya kila siku. Hutajali kile unachokikula, ukila tu, maandiko inasema ya kwamba hakitakudhuru. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema hivi ya kwamba atakibariki chakula chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukila chakula wakati unamtumikia Mungu kitakuwa kimebarikiwa. Kumtumikia Mungu ni kama nini? Kuna mambo mengi ya kufanya kwenye nyumba ya Bwana. Wakati mwingine unapata huwezi zote, sisi wote hatuwezi tukasimama kuhubiri, lakini kuna maeneo mengi ambao tunaweza tukamtumikia Bwana, kama hata kwenye ujenzi wa nyumba ya Bwana. Samahani, sisi wana Ufufuo na Uzima hakuna wakati tunakaa tunasema sasa tunatangaza changizo ama harambee, haipo. Siku utangojea hipo ndio utachoka. Najua tumetoka kwenye maeneo ambao huwa mpaka tunaandika barua ya kwamba tuko na mchango wa kununua mabati, tuko na mchango wa kununua simiti wa kujenga nyumba ya Bwana, tuko na mjengo na mchango wa kununua viti. Hapa haipo. Sasa cha kufanya ni nini? Ni wewe mwenyewe ujiambie, nataka nimtumikie Mungu kwenye eneo fulani. Kama ni kwa fedha zako unaona viti hivi havitoshi. Kama kila wakati wanawaambia viti hivi havitoshi. Unajua wengine wanashindwa havitoshi aje na watu hawajakalia. Kwa sababu mimi naona watu wapo. Wewe usijali, wapo. Nakwambia hivi, mahali hapa hata ni pandogo sana. Yaani hapa unapopaona pandogo kweli. Mungu anatupa tu muda, tuko katika hali ya kujiandaa, yani tunajitayarisha kwa sababu tunaondoka. Tuko kwenye wakati wa kujiandaa ili tuweze kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati wa kuondoka unakaribia. Kwa hivyo bado hatujafika. Kwa hivyo Mungu anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako. Ukimtumikia Bwana naye atabariki chakula chako. Unajua kuna watu wengi huwa wana tatizo sana. Tatizo nyingi unazoziona health wise za wanadamu zinatokana na vyakula tunavyokula. Ndio unaona hospitali ukienda utapata kwenye eneo la watu wako na matatizo ya tumbo, sijui kichwa, ziko mingi kweli. Ukiuliza utasikia mtu anasema nafikiri ni ile mafuta imetoka siku hizi. Mwingine anakuambia unajua ni sukuma siku hizi zinapigwa dawa sana. Mwingine anakuambia mahindi zile zimetokea nyingi ziko na matatizo. Lakini nataka nikwambie hivi ya kwamba hizi vitu zote hazitaisha. Ya muhimu ni kumtumikia Bwana. Majeshi, majeshi. Najua vile naongea hivi kuna watu hata huwa hawali vitu fulani. Hata mtu anakuambia mimi sili nyama. Unajua kwa nini huli nyama? Anakwambia unajua ni kila nyama nafura mwili. Unaona, nafura mdomo. Mwingine anakwambia najikuna kuna.
Mwingine anakwambia naumwa na tumbo. Mwingine anakwambia napata ugonjwa wa ngozi. Manake nini? Ni kwa sababu kuna tatizo ambao linatokana na ile jambo, ile kitu kishakila kina uwezekano wa kudhuru. Lakini sasa ili uepukane na hili jambo ufanye nini? Mtumikie Bwana. Ukimtumikia Bwana, haya mambo yote yataondoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu fulani ambaye alikuja kwetu siku moja, akanipata, walikuwa wawili, akaniambia tukapika, nafikiri siku hiyo tulikuwa tumepika ugali na sijui nyama na cabbage. Nikamuuliza utakula? Sisi kawaida yetu chakula inawekwa pale, unaweka ile unataka. Kwa alipoenda nikaona amepakua cabbage na ugali, nyama hajagusa. Kaja nikamuuliza ni nini mbaya? Akaniambia unajua mimi niko sawa. Nikamuuliza uko sawa na nini? Kula kabichi. Akaniambia eh. Nikamuuliza kwa nini huli nyama? Akaniambia sijai kula nyama tangu nizaliwe, huwa inanidhuru. Nikamuuliza ulijuaje inakudhuru na haujawahi kula? Akaniambia mamangu aliniambia. Hajawahi ona akidhuriwa yeye, kwa sababu pengine alipewa akiwa mdogo akawa na shida, lakini mamake alimwambia iko na tatizo, kwa hivyo akaacha kula nyama. Wakati alikuwa tunaongea ni mtu mzima, akaniambia hajawahi kula nyama miaka mingi, more than 20 years hajala nyama. Nikamwambia ungetaka kula? Akaniambia eh. Nikamwambia sasa nataka uamini Mungu. Akaniambia, nikamuuliza umeokoka? Akaniambia ndio. Nikamwambia sasa nataka nikuombee. Ungetaka kula nyama? Ndio. Mama, ungetaka kuendelea kula cabbage? Hapana. Nikamwambia nataka tuombe. Nikamuongoza maombi. Nikamwambia sema Baba Mungu, kwa jina la Yesu, kama kuna manuizo yote niliyotamkiwa wakati ninakula nyama inanidhuru, na ivunja kwa jina la Yesu. Laana yoyote iliyotokana na ukoo uliotoka wa kutokula nyama na ivunja kwa damu ya Yesu. Na kuanzia sasa nafungua maisha yangu kwa damu ya mwana kondoo. Nitakula nyama kuanzia sasa mpaka siku nitarudi mbinguni kwa jina la Yesu. Nikamwambia sasa hivi amka, nenda rudisha kabichi, pakua nyama. Kaweka. Ambia. Alipomaliza nikamuuliza unaumwa? Hapana. Ambia enda ukakae nje. Akakaakaa. Karudi nikamuuliza unasikiaje? Akaniambia sawa. Nikamuuliza ha? Na nikamwambia umepona, endelea kula nyama kwa jina la Yesu. Inatokana na nini? Kumtumikia Bwana. Majeshi majeshi. Kuna vitu zingine ambao utapata huko unakula, lakini moment umeanza kumtumikia Mungu unaanza kula. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa na tatizo sana, ni kila maharagwe ilikuwa inanisumbua kweli. Nikaa nimeenda through matibabu mengi sana pale tulikuwa tunakaa Githurai. Lakini poenda Ufufuo na Uzima, nikakaa alafu tukaenda kwenye mikutano ya baba pale Tanga. Nakumbuka Tanga. Tulipoenda Tanga, wakati wa hiyo mikutano chakula kile kilikuwa kinapakuliwa pale ni maharage na wali. Mchele, maharage. Kenya tunasema mchele, kule wanasema wali maharage. Kwa hivyo tukaa tunakula wali maharage. Siku ya kwanza nikajiuliza hivi nitafanyaje? Mume wangu yuko pale akaniambia wewe kula maharage tuone kile kitafanyika. Nikamwambia na nitaijaribu yani, nitaijaribu yani. Nikaenda kwa imani nikaamini nitakula. Mbona kila mtu anakula? Nikala siku ya kwanza, sikusikia kitu. Siku ya pili tena nilikuwa pale na bakuli nikapakuliwa. Siumu yani. By the time ile mikutano inaisha wiki mzima nilikuwa nishapona kwa jina la Yesu. Kwa nini? Nilitoka hapa purposely kwenda kutumikia Mungu, na kwa sababu nilikuwa na tatizo la afya kwa sababu ya maharage, Mungu kwa sababu aliona nimeshughulika na kazi yake, naye akashughulika na maisha yangu. Na wewe ukiamka kumtumikia Bwana, Mungu naye ajishughulishe na afya yako na matatizo yako na akuvushe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako, atabariki maji yako. Maji yako. Naleteangwa maji kila wakati, hata saa hizi kunayo pale, lakini hujajua ile maji ndio ifike hapa imepitia wapi. Juzi nimekuwa Mombasa. Mombasa unauziwa maji ya kila aina. Unaona mpaka imepakejiwa vizuri, nafikiria imetoka kwa factory, kumbe hapana. Ingine imechotwa pale chooni tu. Lakini wana utaalamu wao wa kusili chupa, ukaona kama iko sawa. Na ukikunywa, sababu umekunywa ukifikiria ni maji ya chumvi ama maji ya chupa, unafikiria iko sawa, lakini kumbe ile maji haiko sawa. Lakini maandiko inasema ukimtumikia Bwana Mungu wako atakibariki maji yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu abariki maji yako unayokunywa kwa jina la Yesu. Ukiamua kumtumikia Bwana siku ya leo, Mungu abariki maji yako, isikuletee madhara yoyote, isikuletee magonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyingine ni kwamba nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Kuna magonjwa ambayo yanakuanga kwenye watu, yani pata kila watu, yani kila wiki kuna magonjwa yanakuja kwenye familia. Hata hapa hapa najua kuna watu kila wiki lazima wameze tu dawa, yani tudawa twa kuumwa, sijui tumbo imechuna chuna. Mwingine unasikia anasema kichwa kinauma pande moja, mwingine anasikia pressure, mwingine halali usiku na vitu mbalimbali. Lakini Mungu anasema ukimtumikia atakuondolea ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi. Manake nini? Kuna magonjwa ambao tumekaa nayo mpaka tukaizoea. Wengine wamezoea ulcers, mpaka wamezoea kuishi bila vyakula fulani, wanajua ni normal tu. Wengine walizaliwa kwenye familia ambao kuna matatizo ya aina fulani, kwa hivyo watu huwa hawali chakula za aina fulani, ama wanaishi kwa namna fulani, ama wako wagonjwa kila wakati. Kuna wengine mpaka watoto wamefika umri wa kwanza kutembea, angalau wiki, kila wiki lazima mtoto apewe dawa. Ukienda pale unapata wamepanga tu dawa kwa dirisha, unafikiria kuna kakemesti kamefunguliwa hapo, kapana ndo kakalpo sijui gani, tudawa kwa kila aina tumewekwa pale. Na lakini Mungu anasema ukimtumikia atakuondolea ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa wewe ningempa Bwana Yesu makofi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu anapenda ugonjwa, ama kunaye? Mungu anasema ukimtumikia atakuondolea ugonjwa. Kuna watu najua waliingia kutumikia Mungu akiwa wadhaifu sana. Wengine waliingia kumtumikia Mungu akiwa wagonjwa. For example, nakumbuka kuna mwalimu mmoja wetu ambao tunampenda sana, lakini sitamtaja kwa sababu ya vile kupo. Lakini nakumbuka alipojiunga na Ufufuo na Uzima, alikuwa tayari ako vibaya afya yake, mpaka ikafika mahali ameanza kutembea na mti. Yaani anatembea na mti sababu mguu wake mmoja ulikuwa na shida kabisa. Lakini cha kushangaza ni kwamba hata ingawa alizaliwa vile, alipoanza kutumikia Mungu yeye sasa akajua kumbe sijaitwa tu kuwa mshirika wa kukaa kusikiza tu mahubiri Jumapili, Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Kumbe nimeitwa kumtumikia Mungu. Akatafuta nafasi yake kwenye nyumba ya Bwana. Hakika leo mguu wake ukawa vizuri, hatembei na kijiti tena. Yaani ukimwona mpaka akirukaruka huwezi jua alikuwa na tatizo. Kwa nini? Mungu alishughulika na afya yake. Kwa nini? Alijishughulisha na Mungu. Nataka ujue hakuna mtu ako na deni na Mungu. You can never outgive God.
Huwezi ukampa Mungu mpaka ukasingizia ukazidi, yani ukawa sasa Mungu ako na deni hawezi akakulipa. Haipo. Mjaribu Mungu leo kwa kumtumikia, utaona mabaraka za kipekee kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema pia ukimtumikia hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako. Kuna wengi ambao kila wakijaribu jambo linaishia njiani. Wengine wanaanza biashara, ameifungua Januari, by mwezi wa 4 anafunga. Wengine wanaanza jambo halifanikiwi. Wengine anaingia kwenye kazi hii mwezi mmoja, miezi miwili anasimamishwa. Hii ni utasa tu. Manake nini? Mungu anasema ukimtumikia atakubariki. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Manake nini? Kama kuna mtu ambao ako na ujauzito, ni mjamzito, ama ng'ombe zako zina ujauzito, ama kazi yako haitaharibu mimba, na wala hakuna atakuwa tasa. Manake nini? Hapata kuwa na mtu ambao hatazaa kitu. Na asubuhi ya leo wewe unaonisikiza, ukiamua kumtumikia Bwana na kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, kusiwepo watakayeharibu mimba wala atakayekuwa tasa katika jina la Yesu. Mungu abariki kazi ya mikono yako, biashara yako ibarikiwe, familia yako ibarikiwe, muinuliwe na Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anasema pia hesabu ya siku zako nitaitimiza. Hesabu ya siku zako nitaitimiza. Kawaida hakuna mtu angetaka kufa kabla ya wakati. Kila mtu maishani anataka kukaa angalau miaka mingi. Kila mtu maishani angetaka angalau, ningeomba tutulie unisikize. Kila mtu maishani angetaka akakae angalau afike miaka 100, hata kama atakufa angalau akiwa sio mzee sana, miaka 88, miaka 85 kwenda juu. Lakini sidhani kama kuna mtu angetaka kufa kabla ya ule umri. Ama yupo? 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 Hayupo? Pande hii yupo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mtu angetaka kukaa angalau. Amen. Lakini Mungu anasema hivi, ukimtumikia Mungu wako, Bwana Mungu wako, hesabu ya siku zako atazitimiza. Ni andiko moja tu kwenye kitabu cha Waefeso. Tufungue Waefeso ili tuione vile inasema. Waefeso 6 na mstari wa kwanza. Ephesians chapter 6 verse 1. Maandiko inasema, nafikiri mstari wa nianze wa kwanza ndio wa pili ieleweke. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Mstari wa 3, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Kwa hivyo, kwa kumheshimu baba na mama yako, hii tayari ni amri ambayo Mungu amesema ni amri ya kwanza yenye ahadi. Lakini unawatii katika Bwana, sio nje ya Bwana. Tatizo wengi wetu tunatii katika kimwili mwili. Sasa napata mtu anatakiwa akuje ibada Jumatatu, lakini mamake amemwambia usiende, naye anakaa. Manake nini? Unashiriki kwenye ile tatizo ile, unashiriki kwenye ule uasi. Manake nini? Uasi wa mzazi wako unafanyika uasi wako, baadaye mnarithi laana, mnarithi matatizo wote. Kwa sababu gani? Mzazi wako hajakwambia uende kanisani, amekwambia usiende.
Enda ukachunge ng'ombe, ama enda ukachote maji, ama enda sokoni, lakini wewe kwa akili yako unajua saa hii natakiwa kuwa kanisani. Usifanye vile. Ni vyema kutii katika Bwana ili uweze kupata baraka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nimepata watu wengi. Hapa mama unapata mwanamke anakuja anakwambia, unajua mume wangu hataki niende kanisani. Nija kwangu unaniambia hivyo, nakuuliza unataka nini? Kuna mama mmoja alikuwa anakuja kanisani pale Kawe. Anapenda kuja ibada sana. Lakini mume wake hakuwa ameokoka. Kwa hivyo alipokuja kanisani akirudi nyumbani mume wake hafurahii, anakasirika kweli. Mpaka anakasirika. Kama mama ana bidii kweli. Wakati wa mikesha mama anaandaa watoto wake nyumbani, anawacha, anakuja kanisani. Akirudi asubuhi mume anaingiana na yeye na mangumi ta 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 ta. Piga kabisa. Mama akawa anaumia kweli. Akaja kwa baba wetu Askofu Gwajima. Akamwambia, baba, nifanyeje kwa sababu kila nikija ibada mkesha nikirudi nyumbani baba mume wangu ananipiga kweli. Baba akamwambia, vumilia kupigwa, njoo ibadani, njoo kwenye mkesha, kitaeleweka siku moja. Sijui ni wangapi watavumilia hapa. Hapa wapo yani. Hapa kama hata ibada ya weekday kwa sababu ya kazi kidogo unaoifanya huwezi kuja na ukibarikiwa. Ni balaa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu ako na kazi yako hako, lakini kanisa haji. Muuliza, kwa nini? Unajua I was very busy with work. What with what work? Mimi namheshimu sana mwana mapinduzi yani. RP Max. Wangapi wanamkumbuka alikuwa huku? Wangapi wanakumbuka mwana mapinduzi RP Max? Wengine hawamjui? Wangapi walimuona wakati alikuwa huku? Na hata akakuja tena. Wajua mwana mapinduzi alituandikia wakati tulikuwa darasani, nikiwa hii kozi ya uongozi kitambo sana Kawe, alituambia mnataka kujua nafanyanga nini? Tukamwambia ndio. Akatuambia wacheni waandikie majukumu yangu, lakini bado nakujanga ibada. Akaanza ya kwanza, ya pili, majukumu ilienda mpaka ikafika namba 12. Sisi wote tuliokuwa pale mpaka Askofu Kitheka wakashtuka. Kaulizana, jamaa anafanyanga aje? Yaani ndio aweze kubalance kazi hizi zote. Anasoma chuo cha Biblia, ni baba wa familia, yeye bado ni mtangazaji, anaendanga kwa sijui kubroadcast mambo ya familia, sijui wapi kwa redio gani, bado anaenda anachunga sijui shule gani, bado sijui anafanya nini, ako kwa siasa wakati huo, majukumu kibao. Wengi hapa akiingia siasa ndio hata kanisani wameacha. Unaona Mungu hawezi akakubariki sana sababu huwezi yani. Anaangalia hata kamoja kana kushinda. Pata mtu amepata kakazi moja amesahau ako na familia. Mama amepata kabiashara kadogo amesahau ako na Mungu yani. Yaani anakashikilia ni kama kamungu kadogo. Unaona twingine tunafilisika ama kanaishi vile vile hakakui. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekashikilia ni kama mayai, hata mayai haiwezi kashikiliwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuachilie vitu zingine, tuseme hapana, imetosha, nimeamua kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule mama alipigwa kweli. Siku moja ameenda nyumbani after mkesha, mume wake akamtimua mbio. Mama akaamua hakuna, akarudi kanisani. Alipokuja kanisani akakaa. Ilikuwa ibada ya jioni ya Friday. Akarudi, ameenda, amekuja ibada ya Ijumaa akarudi. Mume hataki kumuona. Baadaye akaamua kukaa ibadani. Mkesha sasa. Kesha, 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 akapiga mkesha asubuhi. Mume wake akaja hiyo usiku. Alipokuja alikuwa amekasirika sana kwa sababu anashindwa kwa nini huyu mama anakaanga kanisani ya maisha masaa mengi hivyo. Akaanza kutoa maneno ya laana. Akaanza kutukanana, akasema Watu wote walio kwenye kanisa hii kuanzia mkubwa mpaka mdogo ni mapumbavu wote. Baba alikuwa pale, akamwambia mzee, rudia ulichokisema. Akasema nimesema wote walio hapa kuanzia mkubwa zaidi, manake Mungu Yehova, mpaka mdogo ni mapumbavu wote. Akaambiwa mzee, sasa hivi nakupa dakika 2 huo umeondoa hapa, unaondoka hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata kabla ufike pale kwa light hautakuwepo, utakuwa umerudi kuzimu. Mzee akafikiria ni mchezo, akaharasi mke wake, akamwambia haraka twende. Wakaingia kwenye gari, kapiga mke anataka kuingia, akaambiwa na mzee na mchungaji, hapana, toka wewe usiende. Karudi. Mzee ako na hasira, akatoka anaenda, amekanyanga gari yake, ana kiburi kweli. Alipofika hapo kwa traffic light, ni wakati wa kungojea ndio zile signal za gari sasa za traffic zionyeshe ndio aondoke. Amekaa pale, signal ya wakati wa watu wanapita wanapita wanapita, baadaye ya gari kupita ikaanza. Mzee bila tu alishika steering hivyo, alikaukanga hivyo. Magari zingine ni pipi pipi pipi, kumbe kwenda kuangalia haya, kumbe alishakufa. Nataka nikwambie hivi, swala la kumtumikia Mungu halina mjadala. Niko na mjadala kwako tu peke yako, lakini sisi tunayemjua yeye aliyetuita tunajua hivi ya kwamba hakuna kitu kingine tunachokiishia duniani hii isipokuwa kumtumikia Bwana. Nataka ujue baada ya maisha haya unayoyaishi hakuna Mungu. Ukienda mbinguni hakuna atakaye kuuliza ulikuwa unatengeneza pesa ngapi kwenye biashara yako. Hakuna mtu atakuuliza ulizaa watoto wangapi, uliolewa ama hukuolewa. For your information, Mungu hata hashambikii ndoa. Ndoa ni zetu sisi ambao tuko na matatizo yetu sisi. Kwa hivyo ukikaa bila kuolewa ama kuoa, haijalishi Mungu kwa namna yoyote. Hata haiongezi point mbinguni ama kupunguza. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi haitakupunguza wewe kuwa mwanamume ama kuwa mwanamke kwa sababu huna mume ama kwa sababu huna mke. Wewe ndio unataka uolewe kwa sababu umejisikiza hiyo mwili wako ukasikia hapana, nitaanza kuhangaika hangaika hadi nipate mtu ndio nitulie. Na Paulo akasema ni heri kweli badala ya kukaa na hiyo tamaa upate mtu wa kukaa na yeye. Mpe Bwana Yesu makofi. Majeshi majeshi. Kwa hivyo kwa sababu uko kwenye ndoa, usianze kusema sitamtumikia Mungu kwa sababu niko na hii. Mimi hakuna mtu anaweza akaniambia unajua niko na majukumu ya watoto ndio unaona simtumikiangi Mungu. Unajua niko na hii, unaona niko na hii, ndio unaona. Haipo. Mombasa nilikuwa naongea na wale watu wachungaji pale, nikamwambia vitu za kushangaza. Naona ilikuwa hivyo. Nikamwambia Nikamwambia mimi sijaanza kumtumikia Mungu sasa hivi. Nikamwambia siku ya kwanza tulipoenda, mamangu alitoka hapa akaniambia tunaenda Kericho. Sasa hiyo tuko na kamtoto ndio tumezaa yani. Katoto haka kamoja Masaa Ema. Ndio tuko na yeye. Sasa mtoto mwenyewe hata hajafika miezi 6 yani. Mdogo. Kuna miezi kama 4 5 hapo. Akaniambia tunaenda Kericho. Nikamuuliza Kericho kuna nini? Akaniambia nataka twende tukatie, we want to go and encourage the brethren. Wale wanajua hiyo lugha kama akina Sara. Kutia wapendwa nguvu katika Bwana ndio waache kulegea legea. Nikamwambia sawa. Kamuuliza na mtoto, akaniambia mtoto ni mali yetu, hakuna kwani ana tatizo mtoto nitabeba ni wa kwangu. Nikamwambia sawa baba. Kwa hivyo tukapanga safari. Mtoto akabebwa na babake, mimi nikabeba kikapu ya nguo. Tukaondoka. Kufika Nakuru, siku hiyo tulipofika, akaniambia tunapita hapo, kuna wapendwa wengine tulikuwa tunataka tuwaone, tulale pale tuwatie moyo, alafu tusonge na safari. Wakati wako akazi, lakini ako lift. Alikuwa na lift kidogo.
Nikamwambia sawa. Kwa hivyo tukakaa pale hiyo jioni. Bali usiku nikawa naumwa. Nikawa nasikia vibaya. Nikawa nasikia vibaya kweli. Naumwa. Kila mahali nasikia baridi baridi, naumwa kichwa, sijui miguu, sijui wapi, kila mahali. Nikajua hii ni malaria. Nikamwamsha usiku nikamwambia unajua nasikia vibaya. Na vile nasikia vibaya naona kama kesho sioni kama tutaweza kwenda. Akaniambia malaria ama kuwa na hakuna malaria, safari haikomi, tunasonga mbele. Nikamuuliza ati? Akaniambia malaria itapona tukiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi, tutoe kaputi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baadaye asubuhi ilipofika nikawa kweli niko vibaya. Nikamwambia sasa itakuwaje? Naumwa na mtoto huyu sasa nitaweza kumnyonyesha kwa sababu ni mdogo yani. Of course alikuwa mkubwa kisize yani. Wazaa watoto wale ambao unasikianga watoto wakubwa. Sababu mtoto mwenyewe ako na 4 months lakini ako na kilo 8. Kilo 8 yani huwezi beba. Mimi singebeba yani. Kwa mtoto wa baba. Sasa nikamwambia sasa tu itakuwaje? Si ungenipeleka hospitali kwanza? Akaniambia wewe usijali, nataka nikuombee, amini umepona, maana imeandikwa na kwa kupigwa kwake ulipona. Sio leo, ulipona miaka 2000 iliyopita. Nikamwambia akaniambia si ndio? Hebu unajua Biblia inasema nini? Na kwa kupigwa kwake Yesu wewe ulipona. Maana Yesu alikuponya miaka mingi iliyopita. Hata hii malaria ilishaponywa. Kwa hivyo amini umepona. Nikamwambia sawa. Akaniambia wewe usijali, tunaenda. Akaniambia kuna shida nyingine. Akaniambia nakubebea mtoto na ninabeba baba. Na hata wewe ukishindikana nakubeba pia. Nikamwambia sawa, twende. Tukaamka tukaenda. Kufika Kericho. Ile hoteli tuliingia kwa sababu Kericho kuna baridi baridi, ilikuwa town moja kabla tufike pale. Panaitwa Kapsuser. Village town hivi. Singeweza hata kuamka kwa kiti. Yaani nimekaa yani nasikia kama ndio yani siko yani. Nikamuuliza hapa unaona kama tutaenda? Akaniambia wewe relax tunaenda. Hao wapendwa lazima tuwatie nguvu katika Bwana. Haleluya. Nikamwambia yes. Lakini anayesema yes ndiye anatakiwa kutiwa moyo. Tukakaa pale, akapigia huyo ndugu tulikuwa tunaenda kwake simu, akaja. Tunaongea, oh ndugu mpaka anasema hata nashukuru Mungu. Yaani ako hapa yani amefurahi, anasema jamani, yani hakuna mwingine mmemkumbuka isipokuwa mimi. Basi Mungu yuko. Kama mmenikumbuka mimi niliyekuwa nimeachwa, basi Mungu ameshuka huku Kericho. Yani yale maneno mpaka inanitia moyo yani. Baadaye tukaenda kwake. Lakini siku hiyo nikawa niko nimesimbiwa, siwezi nikafika kwake. Ikasemekana nitalala hapo karibu. Nikapelekwa na gari. Kule nililala asubuhi yake ndio wao wamenikujia sasa. Safari yenyewe ni kama kutoka hapa kwenda Githurai na miguu. Sio ya shortcut, kuzunguka hivi yani. Miguu. Miguu. Ambia sawa tunaenda. Akaniambia don't worry, tunaenda pole pole utakuwa vizuri. Siku hiyo nilinunuliwa Panadol. Tukaenda. Tukaa pale siku mbili. Na nataka niwaambie kwamba Mungu alijidhihirisha na njia hatujawahi ona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliposikia pale mama ya huyo ndugu akasikia tuko pale, mke wake, watu wa familia wakaja pale. Nashangaa tunaomba, Mungu anaanza kunionyesha vitu tu. Nikaa nawaambia, nataka tuombe, kuna mtu hapa ako na shida hii, hapa kuna mtu ako na shida hii, hapa kuna mtu ako na shida hii. Vile tunaomba tu matatizo inaondoka, inaondoka, inaondoka. I'm telling you, tuliporudi Nairobi, kitu ya kwanza ni maushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Inatokana na nini? Na kutaka kumtumikia Bwana. Nataka ujue hivi ya kwamba kuna kitu ulicho nacho ndani yako, lakini shetani amekuweka kwenye hali ya kukaa ili kile kitu kife baadaye. Baadaye ukienda mbinguni uulizwe na Mungu, nilikupea hiki, niliweka, nilikutuma na hii, Aya, kwa hiyo mimi nilikuanga hivi. Haya, kumbe mimi nilikuanga hivi, kumbe nilikuanga wa kutia watu moyo, kumbe nilikuwa niponye ndoa ambao zimevunjika, kumbe nilikuwa nisaidie wanarika, kumbe mimi nilikuwa muimbaji, kumbe mimi nilikuwa kiongozi. Ulikuwa pale, lakini kwa sababu hukuinuka kumtumikia Bwana ukaishi, baada ya kuondoka ukienda mbinguni utashangaa. Mimi napenda Biblia sana. Nampenda Yesu sana yani. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kuna mtu mmoja anaitwa Stefano. Maandiko inasema ya kwamba Stefano alipigwa mawe. Lakini ukiangalia alipopigwa mawe, akiwa kabla hajafa anasema, tazama, naona mbingu linafunguka, naona, anaelezea mpaka vile anaona Yesu akishuka. Anasema vile anaona malaika. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye anaona mpaka mbingu, mashujaa wa mbingu kule wanasimama ili wakaribishe shujaa arudi kwao. Huyu shujaa anarudi kwao, anarudi kwa nini? Anarudi kwa sababu ni mtu ambao amepindua ufalme wa giza, ametingiza ulimwengu, akapeleke ufalme wa mbinguni hapa duniani. Kwa hivyo aliporudi mbinguni, mbingu linasimama yani. Jaribu kuimagine, yani mbinguni Mungu anasimama, yani malaika wanasimama, makerubi wanasimama, yani Yesu Kristo anasimama na wote walioko mbinguni pale wanasimama kwa sababu shujaa anarudi mbinguni. Wewe sijui siku unarudi mbinguni ni nani atakuondokea njiani. Hata mashetani sijui kama watakuwa na uwezo wa kusema aachiliwe akuje. Nataka nikwambie hivi ya kwamba leo una wakati wa kufanya maamuzi ya kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona maandiko yanasema na wengine watang'aa kama jua na wengine kama nyota. Wapi? Mbinguni. Kwa nini wanang'aa? Sababu kuna kazi walifanya hapa mbinguni. Usiridhike na kukaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Yani, don't be satisfied by coming to church on Sunday only. Unaingia Sunday unahubiriwa, halafu unaenda nyumbani. Sunday tena unaingia, hata unaingia mpaka saa 5, halafu unaenda nyumbani. Sunday hiyo ingine. Nikwambia hata kuna siku utakuja hapa upate hatupo. Fikiri hatupo, kumbe tulihama Jumaa usiku. Kwa sababu wewe hata mkesha huji hutatupata na hujui tulienda pande gani. Majeshi, majeshi. Hapa tuko transit bwana. Hapa tuko kwa transit. Yaani wengine hapa tumekaa tumekalia miguu. Kwa sababu tunajua kuna mahali Mungu ametuandalia. Kuna uwanja mkubwa ambao tunataka twende pale tujenge nyumba ya ufufuo na uzima, angalau eka 5, tuweke parking pande moja, tujenge nyumba za watu fulani fulani pale, ili mambo pale iendelee kwa jina la Yesu. Pande ingine tuweke shule, pande ingine ikiwezekana tuweke chuo cha Biblia. Ukifikiria tumefika, hatujafika yani. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumikia Mungu, anasema hesabu za siku zako nitaitimiza. Mtumikie Bwana, hutakufa kabla ya wakati. Mwana Mapinduzi akatoa wimbo moja akasema, sitakufa. Sitakufa. Siangamii mpaka ndoto zangu zitimie. Sitakufa, siangamii mpaka ndoto zangu zitimie. Wangapi wanajua hiyo wimbo? Wengine hawajui. Maanake nini? Ukiwa umeamua kumtumikia Mungu, hautakufa, hautaangamia mpaka ndoto zako zitimie. Ninaamuru leo, yeyote ambaye ataamua leo kuingia kwenye eneo la kumtumikia Bwana, atafanya maamuzi ya kwamba nakataa kukaa kaa ovyo ovyo, nataka kumtumikia Bwana, usife kabla ndoto zako zitimie kwa jina la Yesu. Leo shetani ni Mwenye hila na amepanga mabaya mengi, lakini mabaya yale hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani wako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu za siku zako zitimizwe, manake ziongezeke. Usife kabla ya wakati ambao Mungu aliamuru. Wachawi waroge wasiroge, wawange wasiwange, wajiwangie wafe wao, lakini wewe na uzao wako uishi miaka mingi kama vile Mungu alivyokusudia uishi kwa jina la Yesu, ili uweze kumtumikia Bwana. Mimi napenda baba yetu Askofu Gwajima ana maono ya nini inaitwa miaka 120 na kwenda juu. Sisi tuko kwa hiyo 120 years and above. Mwamshe huyu. 120 years and above. Bwana Yesu asifiwe. Lakini 120 years and above haishi hivyo ovyo ovyo. Yaani huwezi ukaishi hivi hivi. Kwa hiyo siku hizi vile watu wanakufa ovyo ovyo, unapata mtu alienda kulala akafia kwa blanketi. Nasikia mtu anasema unajua hakuwa mgonjwa, unajua hata hatujui nini ilimfanyikia, lakini alipoenda tu kulala ndio aliondoka. Unajuaje aliondoka ati hakuwa mgonjwa? Kanyongwa na mashetani. Kuna mtu anaondokanga ovyo ovyo. Ndio wachawi, alikuwa na maagano na wachawi, akakataa kutoa kile walikubaliana, akaondoka hivyo. Lakini ukimtumikia Mungu, anasema siku zako atazitimiza. Na asubuhi ya leo, mchana wa leo, wewe ambao unanisikiza, ukiendelea kumtumikia Mungu, na wewe ambao hata hujaamua, ukiamua leo kuanza kumtumikia Bwana, Mungu atimize siku zako kwa jina la Yesu. Usife katika ujana wako, usife katika utoto wako, usife katika uchanga wako, ufe kuanzia miaka 100 na miaka 120 kwa jina la Yesu. Shamama kaya rabobo. Hii sifi kabla ya wakati ufike. Kumbuka kuna wakati nilikuwa naenda Zambia. Nilikuwa naenda Zambia, niko kwa ndege. Nikiwa kwa ndege nilipofika Dar es Salaam pale kwa airport huku juu sasa tunaondoka, lakini kwenye anga la Tanzania nikasikia sauti kama ya Baba Gwajima kabisa inaniambia mfunge mkuu wa anga. Nikashindwa, funga mkuu wa anga. Nikasikia tena imerudia, mfunge mkuu wa anga. Nikasema baba akasema hapa Mungu kaongea, lakini kwa sababu baba tunamjua ni sauti ya Mungu hii. Nikaanza kushambulia shamama kataraboboshia raba ya rababa shaikanama, namfunga mkuu wa anga wa Tanzania, namfunga kwa damu ya mwana kondoo anayetawala anga hili, namfunga rabobo shamama kayaraba, na wachawi wanaotawala na wafyeka leo, na wateketeza na waangamiza kwa jina la Yesu. Nimeendelea hivyo. Baadaye tumeendaenda tukakaribia eneo la Mbeya. Ndio wachungaji wachache wanajua hiyo eneo Mbeya. Ndege ikaanza kuyumba yumba, wakatoa taarifa ya hatarishi sasa. Ukasema, pilot akasema tuko eneo hatari. Eneo hatari. Kila mtu akae chini na afunge mkanda wake. Sasa hiyo ndege yani inafanya fanya hivi, ghafla light za ndege zikazima. Unajua hiyo ndio hatari mbaya sana. Yaiona hivyo. Yaani light zikazima. Alafu ndege ghafla sasa tukiwa pale, saa hiyo kuna mzungu alikuwa anatembea tembea ameshika pombe yake, akaangukia kiti, nafikiri akafunga haraka haraka. Nikaa nasema ndani yangu nasema watakufa wote, lakini Mungu lazima Zambia isikie injili ya Yesu Kristo. Lazima Zambia iokolewe, lazima Chipola watu waokolewe. Ndola lazima miguu hii ipeleke injili na lazima waokoke. Sisi leo, sisi miaka 5 ijao, sisi miaka 10 ijao, sisi miaka 20 ijao, sisi miaka 30 ijao, sisi miaka kabla miaka yangu iliyoandaliwa na Bwana ije kwa jina la Yesu. Yaani ilikuwa Ndege ghafla ikapaa juu ikaenda eneo sijaipanda mahali kama hiyo. Huko juu hiyo nilienda wakati nilikuwa naenda India. Sababu ndege za kwenda mbali lazima ziende juu kabisa. Yaani juu kabisa mpaka yani climate yenyewe inabadilika, unasikia ni baridi tupu yani. Nikasema hapa ndio kwenyewe. Nikasema hapa angalau karibu na Bwana. Haleluya. Nikaa nanena tu kwa lugha. Shana makaya rabobo. Mama rabo shakatara baba. Ya rabo. Nikasema asante Bwana Yesu, maana leo hata hii ndege ianguke, kila mtu achomeke, mimi Lydia lazima nifike Zambia siku nyingi, maana nina ndoto na ndoto hii lazima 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 itimie katika ujana wangu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Iliyumba yumba hivyo, baadaye yenyewe ikastabilize. Karudi tena kwenye uwanja wenyewe sasa, tukaenda tukafika. Bwana Yesu asifiwe. Kufika pale pilot anatoa report, anasema hiyo flying for today was very dangerous. Akasema kwenu ilikuwa dangerous, kwangu mimi nilikuwa na wakati na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujasiri huo tunautoa wapi? Tunautoa kwa sababu tunajua sisi tunaye ndoto. Ukiwa huna ndoto ya kuishia, ukiwa hujaamua kumtumikia Mungu kabisa, wakati kuna matatizo ya aina hii, utakuwa kila wakati unashikilia moyo, unasema haya, unaona tu kifo kinakukujia. Lakini lazima ufike mahali useme mimi na maisha yangu, mimi na nyumba yangu, waseme wasiseme, wafanye wasiseme, wasifanye, waishie wasiishie, wamtumikie wasimtumikie, mimi nimeamua jambo moja ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Ndio unaona mimi nipo tu. Yaani nipo tu. Nilikuwa mgonjwa sana, nakumbuka. Pike ni last year, eh? Si ndio? Mwaka uliopita nilikuwa nasimama hapa, yani nasikia hewa inakata yenyewe. Nasimama hapa yani hewa inakata, naambia Mungu, yani mimi Mungu unajua sina budget ya kuja huko saa hii. Namwambia Mungu, yani namwambia sikiza Mungu, najua wewe ni muumba wa mbingu na nchi, lakini pia umesema ya kwamba mimi sio Mungu, na sasa mimi najua mimi ni Mungu pamoja nawe, mimi ni muumbaji pamoja na wewe. Kwa hivyo Bwana, sina budget ya kufa mwaka huu, sina budget ya kufa mwaka ujao, hata miaka 20 sina budget, miaka 30 sina budget. Mimi ninayo ndoto, nipe angalau watu milioni 1, alafu baadaye sasa niambie kuja mtumishi wangu ili tukae pamoja. Hakika nitakuja. Ukinipa tu milioni 1 naja kwa wepesi, kwa sababu nitajua ya kwamba tayari nimekutumikia. Lakini sio milioni 1 siji. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, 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 majeshi. Ndio unaona nikikwambia nina ndoto, yani niamini tu. Hitaji kuona. Yani nikwambie kama Paulo. Paulo akasema hivi, follow me as I follow Christ. You don't need to do. Usione kile ninachoona kwa sababu huna uwezo, lakini nifuate tu. Mimi ninayo ndoto, mimi ninaona mbali, mimi ninaona mega church, ninaona Kiambu yote ikiinamishwa na nguvu za Bwana Yesu ikisema majeshi. Naona kila soko watu wakisema majeshi, majeshi. Naona kila duka watu wakisema majeshi, majeshi. Bado Nairobi sijaenda, Nairobi mimi inaningojea na lazima niende pale. Lazima watu wa Nairobi waseme majeshi, majeshi. Nikitoka Nairobi, Zambia bado inaningojea, lazima niende pale. Nikimaliza Zambia, lazima Botswana niende, lazima Malawi niende, South Africa lazima niende. Afrika lazima isikie Injili ya ufufuo na uzima kwa jina la Yesu. Kama una mpango wa kufa, wewe kufa haraka haraka, yani tukuzike angalau uondoke, kwa sababu hii safari ndefu hii haitaki watu ambao wanatumia watu ndogo. Hii inataka moyo mkubwa wa kusema Wa kusema tunaenda tu, tunasonga tu. Nashukuru Mungu wetu kwa sababu ya baba wetu Askofu Gwajima, maana Mungu alimpa maono ya mwaka huu wa 2019, akasema huu sio mwaka wa mjadala sasa, huu sio mwaka sasa kama mwaka uliopita, huu ni mwaka wa kipunga kitendao neno la Bwana, sio kitu kingine. Manake nini? Manake huu ni mwaka wa Roho Mtakatifu, na msikia Roho Mtakatifu anasema ni wakati wa kuondoka, na sio Mungu Roho Mtakatifu anasema nimechelewesha sana. Nataka nikwambie hivi ya kwamba Roho Mtakatifu ni kipunga cha Bwana. Hakika dunia yote itaisikia sauti ya Mwana wa Mungu aliye hai, nao wote watakuwa hai kwa jina la Yesu. Bado kuna wengi wako mashimoni, wengi yani. Mimi leo nikitembea, nikipita Ruiru nilikuwa naangalia angalia. Naambia mtoto wangu, namwambia hebu angalia, hebu ona vile kuna misukule mingi hapa. Ananiambia mama, kama huyo hayuko eh. Naambia huyo hata sio tu kibongo, hayupo. Tunatoka tunapata mwingine amekaa, naambia unaona yule hayupo. Nikamwambia unaona hizi biashara hizi zimesimamishwa na misukule hizi. Nikamwambia unaona ile imesimamishwa na nyota. Lakini nataka nikwambie hivi ya kwamba hafi mtu hapa, haondoki mtu hapa mpaka ndoto zetu zitimie. Tutarudisha ambao tumeibiwa kwa jina la Yesu. Lazima turudishe, yani. Lazima turudishe. Wewe usijali yani. Wewe kaa. Mimi nitarudisha. Yaani mimi sina mjadala kwenye eneo hili, mjadala haupo yani. Mjadala haupo. Majeshi, majeshi. Lakini hata hivyo maandiko inasema hesabu za siku zako nitaitimiza. Namba 6, ukimtumikia Bwana Mungu wako, anasema nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako. Manake nini? Ya kwamba kuna watu wakati mwingine wanakuanga wanaogopa ogopa. Wanaogopa kweli, lakini Mungu anasema atatuma utisho wake uende mbele zako. Na utisho wa Mungu leo uende mbele yako unapotumikia Bwana, adui zako wote wakatiliwe mbali katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Nataka tuangalie hiyo kwa Kiingereza inasema nini? Inasema hivi, I will send my fear. Utisho ni fear kwa Kiingereza. I will send my fear before you, and I will destroy all people who you shall come, and I will make all your enemies turn their backs on you. Majeshi, majeshi. Anasema hivi ya kwamba mimi mwenyewe Mungu nitautuma utisho wangu mbele yako. Manake nini? Kuna adui ambao wanakuanga pale mbele yako, wanapanga tu mabaya, wanapanga vile watakuangamiza, lakini Mungu anasema ukinitumikia nitatuma utisho wangu uende mbele zako. Manake nini? Ukutangulia ili ukifika pale waone kama moto umefika. Shaifika mahali unapata watu ukifika tu wanastuka yani. Mimi nimepata hiyo vitu mara nyingi. Nyingi yani. Wakati nilikuwa naenda na dadi mahali, kwa tumeenda nafikiri niko mingi. Yaani niko na nyingi na napatanga hii na hii na hii na hii. Siku moja tukaenda Machakos. Machakos. Lakini kwa nafanya kazi pande hiyo. Kwa hivyo Mungu akaniambia tarehe 1 Juni utakuwa unafanya nini huko kazi? Nikamwambia hapana, sitakuwa kazi. Wakati nilikuwa wanafundisha walimu wa shule inaitwa Kiatimeni ABC Secondary. Kama akaniuliza tarehe 1 utakuwa wapi Juni? Nikamwambia mimi sitakuwa kazi, nitakuwa free. Akaniambia sitaki uje Nairobi, nakuja. Kwa hivyo akakuja kama before, akakuja kama siku mbili before. Siku moja alipokuja tukaenda kutembea mahali, afu jioni tukakuja Machakos. Kwa tulipofika Machakos ilikuwa usiku hivi, majioni jioni kama saa 2 hivi. Akaniambia sasa tunataka tutafute mahali hapa Kuna guest nzuri huku, tukae angalau tupumzike leo na kesho jioni urudi kwa sababu ya kazi kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikamwambia sawa, tukaenda tukaanza kutafuta nyumba. Tulipoingia ya kwanza tukapata mbabu pale. Ule babu alipotuona tukamuuliza kuna chumba. Ni juu, ni nyumba iko na ghorofa juu. Tulipanda first floor tukampata. Nikamwambia huyu hayupo. Akaniambia wewe wacha kwanza. Akaenda akamuuliza, wewe mzee kuna nyumba hapa? Mzee akamwambia, najua mmekuja tu kunisumbua. Aki alisema anajua tumekuja kusumbua. Hatujakuja kutafuta nyumba, tumekuja kusumbua. Akamwambia hapana, sio hiyo mzee, wewe tunataka nyumba. Tuambie kuna nyumba ama haipo? Akamwambia basi angalieni ile. Kaenda akaangalia, nikamwambia hiyo hapa hakuna nyumba, inafaa tutoke. Tukatoka. Kwa fina nikamwambia huyo mchawi huyo, tukateremka. Tukaenda place nyingine tukapata kuna mbaa, tukawa hatuwezi uliza, tukapita. Mahali pale tulienda tukapata hoteli nzuri kabisa, tukapanda juu. Sasa tukiwa pale ni kama sio late sana, kama masaa hiyo tu, nikamwambia nasikia niombe kwanza. Nikamwambia wacha nipige majeshi, akaniambia na mimi wacha nifanye assignment zangu za kikazi, afu tuende tukatafute chakula. Nikamwambia safi. Mimi nikaanza kwa mamlaka ya jina la Yesu, namkamata mwenye nguvu wa eneo hili, nampiga mwenye nguvu wa Machakos, nampasua, namvunja wachawi wa Machakos, naponda, na wavunja vunja, na wafuatia sasa shama makaya rabobo shaikanama. Yaani nimeanza hivi, naanza kupelekwa ati kunatumika roho ya uaguzi kutengeneza biashara kule. Na ni mara yangu ya kwanza, sijakuwa pale tena. Sema roho ya uaguzi tena. Nikakumbuka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 16 kuna binti alikuwa anatumia roho ya uaguzi kuwafanyia watu kule biashara. Yaani wanabiashara pale walikuwa wanapata faida nyingi kupitia yule binti kwa sababu ya ile pepo. Pepo tu. Yaani ni pepo lakini inatajirisha watu wa biashara. Manake kuna watu huku wanatumia mapepo kujitajirisha. Leo anasema, unajua wanatumia nguvu za giza, za nguvu za Mungu. Sio kila wakati. Wengine wanatumia mashetani na wanainuka maishani. Alafu wewe ukiwa pale unaweza kusema, mimi ningewishi ningezaliwa kwa ile familia. Unajua wanachokifanya? Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Baadaye piga piga ikatulia. Nikamwambia sasa nimemaliza, twende tutafute chakula. Sasa ni kama saa 3 sijui saa 4 inaelekea. Anafikiri saa 4 ilikuwa imefika. Akaniambia safi twende. Nimemaliza kuomba, nikamwambia lakini nikamwambia lakini hapa kuna spirit ya divination hapa. Kuna roho ya uaguzi inatenda kazi hapa. Na watu wengi sana hapa wanafanya biashara kutumia hiyo. Akaniambia ni hivyo? Nikamwambia Tukaondoka. Tumeenda tukapata, hata hatujaenda mbali, tulienda kidogo tu tukapata hii ni barabara, tukapata watu wamekaa pale. Tumekaa pale tukaanza tukapata watu tunataka kuvuka, tulipata kikundi cha watu wamesimama. Watu kama wanaume kama wa 7 hivi ama 8. Walipotuona tu, yeye yuko mbele yangu kwa sababu wakati mwingine anatangulianga haraka kwa sababu ya kuzoea kutembea haraka. Nilipofika tu nikaona wote wote yani ni kama wameona moto yani. Nikamwambia, akaniambia ndio hao. Nikamwambia hapana, sio hao. Sio hao. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia sio hao. Nikamwambia sio hao, wewe utawajua tu leo. Kama sio leo, kesho tutawajua. Lakini kama wamestuka, yani ni kama earthquake. Manake ni nini? Ukifuatilia wale walikuwa wanapanga maovu. Na nataka nikwambie hivi ya kwamba ukimtumikia Bwana, anasema hivi ya kwamba atatuma utisho mbele yako katika jina la Yesu. Manake nini? He will scatter your enemies. Na mchana wa leo, let all your enemies scatter in Jesus' name. Let them scatter in seven directions. Let them scatter seven ways. Ukipita njia hii, let them scatter seven ways. Ukipita east, let them scatter seven ways in the name of Jesus. Bwana Yesu Akaniuliza unataka kula nini? Nikamwambia twende kwa kahoteli tulipita na hapo, nilisikia niliona kama kanauza chips. Akaniambia sawa, tukaenda hapo tukapata ni chips kavu. Nikamwambia chips kavu haikuliki, tukaondoka. Akaniambia twende wapi? Nikamwambia tukipita tena kuna mahali niliona hoteli iko kando ya ukuta, tupite pale, na niliona kama ni kubwa, kwa hivyo tukapitia pale. Tumeenda tukapata ile hoteli iko na mlango kubwa, lakini iko ndani ndani, huwezi ukajua kama ni hoteli, lakini ukiingia ndani utapata ni hoteli kubwa sana. Tukaingia, tukapita straight mpaka pale kwa meza ilikuwa opposite na mlango. Tumekaa pale, akaniambia ningeomba watoto wasaidiwe, singetaka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokaa akaniambia wacha tuulize kuna nini. Kauliza kuna chakula nini nini? Akaambiwa kuna chakula hiki na hiki na hiki. Chakula tukaagiza kile kilikuwa tukaletewa. Tumekaa pale tunakula, akaniuliza ni wale, kwa sababu kuna wazee walikuja wakakaa kwa meza. Mimi ndani yangu inaniambia hakuna, sio wale. Lakini ananiuliza si unaona vile wanafanya fanya? Nikamwambia sidhani. Maybe, lakini sio wale. Ndani yangu kuna conviction ya kwamba sio wale, wanaweza kuwa wako kwa the same lakini sio. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye tumeendelea kukula, kuna watu wanaendelea kuingia kutoka, watu wanaingia na kutoka. Kuna watu waliingia pale, wanaume wakubwa, yani wanene kabisa, wakaingia wasafi, wakakaa kwenye meza zilikuwa karibu na hapo tulikuwa. Unatoka kwa meza yetu unaruka ingine unaenda yao. Wamekaa pale, tukamaliza kula, tunataka kutoka. Tukiwa tunataka kutoka, as usual mimi sikuamka haraka, kwa hivyo alienda kwanza kwa kaunta kulipa, akabeba risiti anaenda kulipa, mimi nimebaki. Alipomaliza kulipa akaniambia twende. Sasa hiyo yuko karibu kwa mlango anatoka. Mimi nikaamka alafu nikachukua bagi yangu. Sija hata fanya step moja, nikaona ile meza ya wale watu waliingia wote wamesimama, wameruka, wawili pande hii, mmoja huko mwingine kule. Mmoja aliruka juu ya meza akaanguka pande ile. Nikashindwa nini inaendelea hapa. Sasa Daddy Kitheka ni very interesting. Akanifanya nafikiri kwa akili yake aliwaza huyu pale anaweza akamwaga moto wa kueleweka. Na kweli nilikuwa tayari kusema kwa jina la Yesu. Lakini wakati niliona hivyo mimi sikustuka. Actually sikustuka. Sistukangi haraka. Nijipata nimenena tu nikasema shamaka tarabo. Nikaona wote wamenistua. Yaani wameniangalia hivi yani. Ni kama sijui ni simba, sijui ni nini imeonekana, ila nashukuru Mungu kwa sababu tumetumwa kama simba katikati ya mbwa mwitu, na kweli tutawararua rarua, tutawachana chana, tutawateketeza, kwa sababu aliyetutuma hakika alisikia kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye tukaondoka. Nataka nikwambie hivi, Mungu anasema hivi, ukimtumikia Mungu atatuma utisho mbele yako. Wanaopanga maovu ukifika tu wanashtuka. Mimi nimeshapata mpaka watu wa familia yetu, yani familia mamangu, yani akiwepo na my dad, wakisikia nafika tu, yani mama wa kuzaa, yani mamangu mzazi, yani wangapi wanamjua? Na babangu hakufa kitambo sana. Yani walikuwa wanasikia Lydia anakuja nyumbani, wanaulizana nani atamuona kwanza. Si story kwa naambiwa baadaye na SNP Sami. Naambia we, hata sisi tulikuwa tunasikia unatoka Nairobi unakuja, tunaulizana itakuwa si hali angekaa huko. Sina anything mimi, ila nikiingia na wasalimia vizuri, nawaambia Yesu anawapenda. Haleluya. Kama mtakaa vizuri, mtengenezeni njia zenu, nyosheni mapito yenu, maana Bwana anataka kupita hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa hivyo hata leo. Babangu alishaondoka, lakini hata leo wapo yani. Mamangu anajua nimeokoka, lakini unasema wokovu wake yani sio wa mchezo eh. Namwambia mama wokovu upo. Kuna Tofauti ya wokovu na wokovu yani. Upo. Upo. Na sisi tumeamua kumtumikia Bwana pasipo kurudi nyuma kwa jina la Yesu. Ninaomba asubuhi ya leo, mchana wa leo, ukiamua kumtumikia Bwana, atume utisho wake uenende mbele zako na adui zako wafadhaishwe, wakimbie mbele zako, uone maungo yao wakikimbia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Manake nini? Anasema nami nitawafadhaisha wote wanaokufikiria. Wanakaa tu hivi wanapanga mabaya juu yako, atume utisho. Wanaokufikiria mabaya, utisho wa Mungu uangukie, waanze kukimbia kimbia ovyo ovyo. Mchungaji Peter, ukipita wakiwa wanapanga mabaya juu ya familia yako, wakikuona tu wakimbia ovyo ovyo pasipo kufuatiwa na mtu, katika jina la Yesu. Shaienda mahali unapata watu wamepanga mabaya, baadaye unawapata pale unauliza, kwani mlikuwa mnaongea nini? Sikia, hapana. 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 Baadaye unaondoka, unaambia basi sawa, naondoka. Ukifika pale sasa unafikiria ni mchezo, unastukia mmoja amekuja anakwambia, excuse me, naomba kukuona. Unamuuliza unasemaje? Anakwambia unajua, samahani sana, wale walikuwa wanasema hivi na hivi na hivi. Unawambia usirudie tena. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii ipo. Ipo tu. Kwa nini tunaye Mungu wa mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata watu wakiropoka tu huko nje na wajuanga tu yani. Ninaangalia tu nasema Mungu akubariki. Nasikia anafanya wachungaji wasichote maji. Basi ungekuja uwachotee, kwa nini uambie wachote? Kwa nini upige kelele huko nje? Kwa nini wasichotewe maji? Chota, wewe mbona usilete maji waletee? Bwana Yesu asifiwe. Na tusiwe watu wa kuchana chana ovyo ovyo. Mungu anasema ukimtumikia atatuma utisho wake uenende mbele zako, na adui zako watayarike leo kwa jina la Yesu. Wanaokupangia mabaya, adui zako, watesi wako, Mungu awatumie utisho, watahayarike, wahaibike, wafedheheshwe kwa jina la Yesu Kristo. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Yohana sasa. Yohana 12 mstari wa 29. The book of John chapter 12 and verse 26. John chapter 12 verse 26 imeandikwa, kusoma kwa jina la Yesu. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Sema mtu akinitumikia. Rudia nyuma yangu kama mtu ako na uhai. Mtu akinitumikia. Tuseme kwa pamoja, 1 2 3. Mtu akinitumikia na nifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Manake nini? Maandiko inasema mtu huyu ni Mungu anasema ya kwamba mtu akinitumikia, nani? Mungu. Mungu anasema mtu akinitumikia na nifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Manake nini? Sisi watumishi wa Mungu, mimi ambao napenda kutumikia Mungu, Mungu pale alipo nitakuwapo tu pale kila wakati. Kwa nini? Namtumikia Mungu. Na kwa hivyo anasema naye Mungu anasema naye pale tu atakuwepo mtumishi wake. Alafu anasema na mtu tena, mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Mchana wa leo ukiamua kumtumikia Mungu, Baba wa mbinguni akuheshimu kwa jina la Yesu. Heshima unayoitafuta, heshima unayolipia fedha, heshima unayotafuta kwa familia, kwa watu wa kijiji, kwa watu wa ploti, usihangaikie tena. Wacha kuhangaikia heshima, mtumikie Bwana. Hakika Mungu wa mbinguni ukianza kumtumikia atakuheshimu katika jina la Yesu. Kwa nini unaona watumishi wa Mungu wengi wanasema sema? Ni kwa sababu ukifuatilia background zao ziko ndogo, yani duni. Hakuna hata, angalia mtu kama Reinhard Bonnke. Reinhard Bonnke hata alilelewa na babu yake, babu tu, manake wazazi wake maybe they were not even there. Bwana Yesu asifiwe. Babu yake ndiye alihangaika mpaka anamsomesha, hata hakusoma mbali, kasoma tu akihangaika hangaika. Baadaye kwa bahati bahati akamaliza ka diploma, sijui ka certificate, sijui ka diploma. Lakini ametingiza Afrika na nguvu za msalaba wa Yesu. Ana heshima, hana heshima? Kienda kila mahali useme Reinhard Bonnke. Serikali ya Kenya ikisikia ameingia Kenya wanafunga kazi, wote wanajimwaga Uhuru Park. Kwa nini? Ukimtumikia Mungu, Mungu anakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Baba Gwajima aliyekuwa mchoma makaa, aliyekuwa mgonjwa miaka 6, aliyekuwa anasema nilikuwa mgonjwa miaka 6 nalala na tumbo, siwezi kula chochote, nilikuwa nateseka. Baadaye ndio huyo alikuwa anajaribu kuimagine mchoma makaa wewe, mchoma makaa. Sasa hivi kwa kuamua kumtumikia Mungu, hakika Mungu amemheshimu. Ndio unaona kila mtu leo anasema baba yangu, baba yangu Josephat Gwajima. Ana ndege za kwake, ana mali za kwake, ana mke, ana watoto, ako na vitu zake na ako na mega church. Bwana Yesu asifiwe. Dunia inamfungulia milango. Kwa nini? Ameamua kumtumikia Mungu. Na wewe mchana wa leo, purpose kumtumikia Mungu. Heshima unayeitafuta hutaipata kwa jirani yako, hutaipata kwa watu wa familia, hutaipata kwa ukoo wako. Ukoo wako unaweza kuwa hata usikutambue, ndugu zako wanaweza kuwa hata hawakufahamu, hata hawajali kama uko ama haupo. Watu wa familia wanaweza kuwa hata hawakupendi. Ndugu zako ama mume wako ama mke wako anaweza kuwa ana madharau mengi kwako, lakini nataka nikwambie jambo moja, ukiamua kumtumikia Bwana, useme kuanzia leo nimeamua kumtumikia Bwana, heshima ya Mungu Yehova ikufuate kwa jina la Yesu Kristo. Unataka heshima, mtumikie Bwana. Unataka heshima ya duniani, mtumikie Bwana. Amen. Amen. Kuna baadhi ya watu ambao walimtumikia Mungu hata wakiwa kwenye professional zao. Kuna watu wengi wanasema, unajua mimi niko busy na biashara, mimi niko busy na kazi, mimi niko busy na watoto, mimi niko busy, mimi niko busy. Yaani unauliza uko busy? Yeah, yes. Lakini nataka uone pia kuna wengine walikuwa very busy. Lakini wakiwa very busy walimtumikia Bwana out of their busy work. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja anaitwa Luka. Luka yule tabibu mpendwa, kwenye kitabu cha Kolosai. Fungua Wakolosai 4 mstari wa 14. Wakolosai 4 na mstari wa 14. Fungua Biblia yako. Colossians chapter 4. Colossians chapter 4 and verse 14. Fungua Biblia yako. Maandiko inasema Luka yule tabibu mpendwa na Dema wanawasalimu. Kwa Kiingereza inasema Luke the beloved physician and Demas greet you. Manake nini? Luka alikuwa daktari. He was a physician. Wangapi wanajua daktari wako busy? Wako busy ama wako busy? Wako busy ama wanakuanga idle? Mimi siongei kuhusu nurses, naongea kuhusu daktari. Daktari, doctors. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa daktari, lakini akiwa daktari aliweza kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona leo mpaka unasoma kitabu cha Luka. Alikuwa anamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Wa pili ni Paulo. Paulo alikuwa akishona mahema. Mtume Paulo, sisi wote tunamsoma kila wakati. Alikuwa anamtumikia Bwana kwa kushona mahema. Na pia alikuwa anafanya kazi pamoja na watu wengine walikuwa wanaitwa Akila na mke wake Priscilla, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 18. Fungua Biblia yako, Acts chapter 18. Acts chapter 18, Matendo ya Mitume 18 na mstari wa 3. Imeandikwa, na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja. Nafikiri nianze hapo mbele kidogo ndio uelewe. Mstari wa pili, akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila. Nianza moja itakuwa vizuri zaidi. From verse 1. Baada ya mambo hayo Paulo akatoka Athene akafika Korintho. Akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudia amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao. Mstari wa 3, na kwa kuwa kazi yao ya ufundi, kama uko na kalamu chorea hiyo mstari. Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, manake Paulo, Priscilla na Akila walikuwa na kazi ya aina moja. Akakaa kwao akafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona mahema. Sijui ni nani hapa katikati yetu ako busy kama Paulo yao. Mtume Paulo alikuwa busy. You can imagine ndiye ameandika 3/4 ya Biblia ya Agano Jipya. 3/4 ya Agano Jipya ameandika yeye. Kitabu cha Warumi ameandika, Matendo ya Mitume, Waefeso, Wakolosai na vitabu vingine ameandika, Wakorintho. Lakini akiwa hivyo pia alikuwa anapiga injili na bado anafanya kazi ya kushona mahema. Manake nini? Hata fundi, kama wewe ni fundi, unaweza ukafanya ufundi wako na huku kwingine unatumikia Mungu. Ya maana ni nini? Try to balance your time. Bwana Yesu asifiwe. Panga tu muda wako. Unapanga muda wako. Majeshi, majeshi. Upanga muda wako utamtumikia Bwana. Namba 4, Yohana mkewe Kuza. Fungua Luka 8. The book of Luke chapter 8. Fungua Biblia yako wewe unayenisikiza. Luka 8 na mstari wa 3. Mstari wa 3 tunataka tuone watu hao ambao walitumikia Mungu kwenye professional zao. Ndio sasa ujilaumu, ujiulize, na mimi kwa nini simtumikii Mungu? Maandiko inasema, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mahali zao. Wanamhudumia nani? Yesu kwa mali zao. Manake Yohana mkewe Kuza alikuwa wakili wa Herode, na pia kuna mwingine anaitwa Susana na watu wengine wengi walikuwa wanahudumia Bwana Yesu na mali zao. Kwa hivyo unaweza kuwa pia wewe ni mwanasheria, wewe ni mwanasiasa na bado unamtumikia Bwana. Amen. Kwa hivyo ile wazo ambao unajua usiasa ni upuzi, haipo. Haipo. Ni wewe tu kwa sababu umerogwa. Unafikiria siasa ni mbaya. Kuna watu walitumikia Mungu wakiwa kwenye siasa. Wakili mwanasiasa sio mwanasiasa. Peter, wakili ni mwanasiasa ama sio mwanasiasa? Anatetea mambo ya nchi. Ukifanya vibaya unafungwa. Mpaka asimame kotini atoe waamuzi. Nafurahia Mungu kwa sababu kwenye hii network ya wake wa wachungaji na maaskofu tayari tuko na wakili mmoja pale. Ni director lakini wa sheria. Ukikaa kaa ovyo ovyo pale Msaidizi wa baba pia naye nafikiri ni katibu mchungaji wa Kilimanjaro, mwana siasa yule, yeye pia ni wakili, lakini kwa Ufufuo na Uzima anatumikia Mungu. Zaidi ya yote ni SNP wa Kilimanjaro, Ufufuo na Uzima Moshi. Unaniambia, oh, I'm very busy. Busy with what? Busy doing what? Huyu asubuhi Jumatatu ako kotini, umefanya hivi, wewe umenyang'anya kesi shamba ya huyu, wewe umeimba ng'ombe ya huyu. Hakimu waamuzi unasema hivi na hivi, ufungwe miaka 5 pale. Alafu baadaye jioni uko kanisani, majeshi majeshi, wanafyeka wanafyeka, kinaeleweka. Si ati wewe tu yani ni kakazi kamoja lakini hukuji kanisani. Yaani umerogwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi. Nataka nikwambie, ukitaka kubarikiwa na Mungu, hata ile kidogo amekupa muonyeshe haitoshi. Muonyeshe hii kazi kwanza ni kidogo sana, hii jukumu kidogo sana, haitoshi. Ndio Mungu aongezee zingine, baadaye akuinue akupeleke mbali kwa jina la Yesu. Kwa nini? Huwezi ukatajirika na kazi moja. Huwezi. Unajua Babylonian system haitajirishi. Yaani Mungu anataka ufike kiwango leo unaweza ukawa wewe ni mchungaji wa huduma hii, wewe pia ni wakili kule, wewe pia unafanya kazi kwa fulani, wewe pia una biashara zako, na pia wewe ni mme ama mke wa mtu, na kinaeleweka kwa jina la Yesu. Majeshi majeshi. Mimi niko na majukumu, lakini mkiniona si niko tu. Sina kujanga ama siji. Sikuji. For your information, mimi nimepewa kazi nyingi kweli. Tulipoenda kule tulipewa majukumu mengine na mama. Mama Grace katupa kazi nyingine. Nilipoenda pale nipewa kazi mpaka ya yaani ndio tunaamsha watu tunawaambia lazima uwe ibada ya. Wengine wanajivutanga. Ila wakilalalala si tunawaamsha. Kwa majukumu ya kuwa finance wa mambo ya fedha Eastern Central Africa. Mimi tu. Hapa SNP nyumbani mke. Juzi Mombasa. Kabla lazima nione kinachoendelea. Sababu utawala upo tu. Majeshi majeshi. Na bado nimepewa uongozi kwa shule ya kina Simon juzi. Nimepewa, nimeingizwa kwa board BOG. Ukifikiria, oh, mama hakuna kitu anaendeleshanga. Hakuna. Hatufanani. Bwana Yesu asifiwe. Na bado nalima. Bado nalima yani. Na kuku naongezea. Jana nilikuwa na meeting na mchungaji Maura. Na nataka nikae na tena na yeye na wachache wengine tuanze biashara ya kipekee. Watu tutakuwa tunawauzia mayai kwa sababu hamtaki kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi. Nataka nikwambie hivi, usikae na ile kidogo uko nayo. Changamka mtu wa Mungu, mwambie Bwana, hii haijatosha. Nafanya hii biashara lakini hii hainizuii kumtumikia Bwana. Niongeze jukumu lingine, niongeze ingine na ingine. Baadaye utakuwa mkubwa, utakuwa mwajiri wa wengine, na huku unamtumikia Bwana, huku unakagua kazi inavyoendelea, huku unawaajiri, huku unawafuta, na bado unasonga mbele kumtumikia Bwana kwa jina la Yesu. Majeshi majeshi. Mwingine ambao alitumikia Mungu katika karia yake, katika professional yake, anaitwa Baruku. Baruku mwana wa Naria. Wa Neria. Baruku mwana wa Neria. Sema Baruku. Ndio kuna watu wengine hata hawajaisikia jina kama hiyo. Anaitwa Baruk kwa Kiingereza. Son of Neria. Yeremia 36. The book of Jeremiah 36 na mstari wa 4. Kisha Yeremia akamwita Baruku mwana wa Neria, naye Baruku akaandika katika gombo la chuo maneno yote ya Bwana yaliyotoka kinywani mwa Yeremia ambayo Bwana amemwambia.
Manake nini? Baruku alikuwa kazi yake ni kusikiza. Alikuwa anaenda na huyu nabii Yeremia. Yeremia hakuwa amesoma, kwa hivyo hakuwa anajua kuandika. Kwa hivyo yeye alikuwa kazi yake ni kutabiri tu. Anakaa hivi anasema, asema Bwana wa majeshi, nitatuma hivi na hivi na hivi. Anakaa hivi anageuka, anasema amesema hivi na hivi na hivi. Anasema nitawaangamiza msipotubu. Anageuka hivi. Sasa kazi ya Baruku mwana wa Neria nini? Ni kuwa kini kusikiza anachokisema yule, huku anachukua kalamu kwenye gombo, anaanza kuandika, asema Bwana, asema Bwana, pasipo kupitanisha. Anamtumikia Bwana yule. Kwa nini? Mtumishi wa Mungu nabii Yeremia hajasoma, lakini anahitaji wa kuandika. Ndio unaona tukapata kitabu cha Yeremia. Majeshi, majeshi. Na leo tunakifurahia. Kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, nikakuita, nikakuweka juu ya mataifa ili kubomoa, ili kuharibu. Usingeandikiwa ungejua kama uitwa kabla ya kuwekwa kwenye tumbo la mama yako. Baruku akaandika. Imetoka wapi? Kupitia kinywa cha nabii Yeremia alipokuwa akisikia kutoka kwa Baba mbinguni. Amen. Kwa hivyo anamtumikia Mungu yule. Namba 6, miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo. Mathayo 27 verse 56. Napata hawa ni wanawake pia walikuwa wanamtumikia Bwana. Walikuwa wanamtumikia Bwana. Mstari wa 55. Mstari wa 55 wa hiyo Mathayo 27. Inasema palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Kumaanisha hakuwa na vitu vingine, ni wanawake hao. Wako na kazi zao za nyumbani, lakini wanamtumikia Yesu. Maanake unaweza kuwa na kazi za nyumbani lakini unamtumikia Bwana. Unaweza kuwa na biashara lakini unamtumikia Bwana. Unaweza kuwa umeajiriwa lakini unamtumikia Bwana. Majeshi, majeshi. Na unaweza pia kuwa shule na unamtumikia Bwana. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa si regret maisha yangu ya uanarika. Nikiwa chuo nilikuwa natumikia Mungu kweli. Na ikanipa heshima mpaka baba yangu wa kiroho Pastor Reverend, anaitwa Reverend Stephen George kutoka Britain. Alitoka Ulaya akaja hapa akapata siko, nilikuwa nimeenda Zambia. Nikaja nikatokea kule, nikaja nikafika Tanzania. Nikasema nikaakae. Nikiwa kule napata message, naambiwa ako Kenya. Na amesema haondoki mpaka siku nitarudi. Kwa nini? Nilijitafutia heshima kule kwa kutumikia Mungu. Kwa hivyo nilikuwa nafanya kazi ya Mungu pia. Niko student lakini masaa yangu natumikia Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wengine wanajiuliza, hivi nitatumikia Mungu wapi? Utajua leo utatumikia Mungu wapi leo. Utatumikia Mungu wapi leo, utajua tu. Hiyo kisa unaona mingi mingi hivi, yani inakuchanganya, unashinda mimi nitatumikia Mungu wapi sasa? Mimi ningetaka kumtumikia, lakini nimtumikieje? Itaondoka. Tulikuwepo mimi, yani hakuna mtu alihangaika kama mimi. Mimi nilikuwa nasikia kila saa nasema mimi nataka kumtumikia Mungu. Mpaka yani nishaombewa na mwinjilisti fulani ambao alikufa. Alikuwa anaitwa Dr. Dinakaran Muhindi. Alikuwa ana hold crusades za maelfu ya watu in a place called India. Akaja a place called New Delhi. Walikuwa na mikutano pale na Dr. Yonggi Cho, yule ambaye na the biggest church in the world. Dr. Yonggi Cho ndio ako na kanisa kubwa sana duniani pote, wakiwa na mtumishi wa Mungu mwingine Alikuwa anaitwa John something, John somebody. Naye ako na kanisa kubwa pia kule US. Na lakini alikufa pia. Na nikawa nauliza, nasikia watu wale tuko na wanafunzi wenzangu na wachungaji wengine walikuwa wanasema mimi nataka kwenda kuombewa angalau nipate upako nimtumikie Mungu. Sasa nilikuwa nimeokoka tu, sana nashindwa. Nimtumikie Mungu sasa ndio nini sasa? Nitamtumikia wapi? Ndio kutumikia Mungu ndio nini sasa? Nikaa nasumbuka kwa akili. Lakini kwa sababu wenzangu wameenda wote, dada fulani alikuwa rafiki yangu sana akaniambia, na wewe sisters twende tukaombewe. Tulikuwa tunaitana sisters and brothers in the Lord. Kaambia sawa. Lakini nikajua nitapanga nyuma yao kwa sababu sasa hata naenda kuombewa nini sijui. Nilikuwa naomba ndani yangu tu asiniulize nataka kuombewa nini. Kwa sababu yenyewe sijui. Ila naona wengine wanaenda. Lakini ndani yangu kuna kitu ningetaka nimtumikie Mungu kama yeye. Naona vile anahubiri analia, yani alikuwa anahubiri machozi ikiwa inateremka. Watu wanaokoka mamilioni, yani maelfu ya watu wanakuja mbele za Bwana wakiwa wanalia. Nikaa nasema ningetaka kuwa kama huyu. Ila sijui aje sasa. Aje sasa. Kwa nikaenda pale. Akaniombea maombi ingine hata baadaye nilikuwa naikumbuka tu najicheka yani. Naambia naombea huyu mtoto wako. Maana hajui chochote anachokitaka, ni mtoto mchanga. Naomba Roho Mtakatifu utende kazi yako na umtumie, umfanye mtumishi wako wa siku za mwisho. Nikatoka pale nikasema amen. Lakini sasa najiuliza siku gani hizo za mwisho? Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Unajua wakati mwingine kuna vitu watu naongea kwa madhabahu watu wanashangaa yani. Mtumikie Mungu. Sasa mimi nitaenda kuhubiri hapa. Hatuwezi toshelea kuhubiri hapa mbele. Amen. Ila huko kuna kazi nyingi. Kuna kazi hata za kupangusa viti. Kuna kazi za kufagia nyumba ya Bwana, kuokota takataka. Na kazi nyingi hata za kuosha choo, cha kufagia, cha kupanga viti. Amen. Hata kuleta maji kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanasema, unajua kazi ya kuleta maji hapo ni kazi ya mama fulani. Sio kazi ya mama Georgina ya kuleta maji ya mchungaji. Mimi nimeenda mahali nikaona kumbe sio kazi ya mtu mmoja. Majeshi, majeshi. Mwokaji ama mwana mapinduzi akanifundisha akaniambia, ukiona mtumishi wa Mungu anatoa jasho anatumikia Mungu akikutumikia, mnunulie maji. Hey! Mnunulie maji. Lakini mwokaji umletee maji peke yake anaiangalia. Unajua wakati mwingine tumbo inakataanga maji. Ama ikatai. Yako inakubali. Uko na njaa alafu unaletewa maji kavu. Itakumika? Haiendi. Sikia mchungaji Mwaura anasema haiendi. Lakini kuna watu yani uko pale yani amekauka kauka ni kama kuni ambayo iliwekwa juani miaka 5 iliyopita yani. Hata hawezi akanunua hata chewing gum, hata anunue chewing gum aseme jamani mtumishi wa Mungu nimeona nikuletee chewing gum ya one bob. Haipo. One bob inafanya tofauti kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa naongea na nafikiri jana ama juzi nilikuwa naongea na mtu nikamwambia tuko na askofu mzuri sana hapa Kenya ambao tumepewa, Bishop Kitheka. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza pata tu umekaa na yeye mmekauka kauka nyote, ghafla unaona anaingia kwa mfuko anatoa kila mtu sweet sweet. Na ni ya one bob. One bob yani unaona kila mtu ametoa kasimae. Haleluya, haleluya. Alafu ana make sure umefurahi. Anakuambia haleluya, unasema amen. At least umerudisha mate, unasema Bwana asifiwe sana. One bob ina make a lot of difference. Amemtumikia Bwana. Yaani umekaa tu yani ni kama jitu yani. Hata sasa hivi nikiongea umekasirika kama mtu amelishwa mafi asubuhi. Majeshi, majeshi. Unajua kutumikia Mungu kuna raha yani.
Mimi napenda kutumikia Mungu. Mimi napenda, sijilazimishi. Dadangu na sistangu ananipenda sana, ananipenda sana, ashindanga kunipigia. Alikuwa ananiambia juzi tulipokutana, akaniambia sasa wewe nimekubali all through. Hata na masomo yako hiyo yote kumbe huko umetosheka. Sasa ndio uliingia kazi ile uliitiwa. Nikamwambia ndio sasa. Siku hata mimi najua niko nahangaika. Nimefanya kazi ya kaunti sana. Nimesomesha. Kutengenezea watu, kugenerate pay slips. Computerized pay slips. Mara unatukanwa, mara hey, hey, hey. We. Bosses wengine hata uwalipishi. Kifanya ndio anaona kama hujafanya. Fanya hapa usifanye. Pesa mara zimeachwa. Mara hakulipi. Mara umekataa kumaliza on deadline. Mimi nimefanya kazi mpaka za deadline mbaya. Nilikuwa najitahidi, nilikuwa naifanya mara wakati mwingine afadhali nilale ofisini. Nilikaa ofisi mpaka saa 6. Mpaka mzee ananipigia simu akaniuliza, "Hey, Lydia uko wapi?" Nikamwambia ofisini. Mpaka bosi akasema nawanunulia sapa leo. Nikamwambia ndio. Tulitoka saa 7. Na naonanga wengine hapa hata mkesha wanachoka, ate tumechelewa, ate ni saa 9 tumechelewa. Umechelewa kwenda wapi? Sio nyumbani umekuwaka huko miaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuencourage leo mtumikie Mungu. Kasirika kukaa hivyo. Baraka zako unazozitaka zimeunganishwa na kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na watu wengine wengi ambao walimtumikia Mungu, wanawake, wanaume. Tulikuwa na mmoja alikuwa anaitwa Danieli. Danieli alikuwa mkubwa wa maliwali. Manake he was a PC. Alikuwa mkubwa wa wote ambao walikuwa wenye hekima. Alikuwa mkubwa kule Babeli. Mkuu wa wote wenye hekima wa Babeli. Ruler of the province. Province. Mkubwa wa province anaitwaje? PC, si ndio eh? He was a PC. Lakini akiwa PC hivi bado anamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Danieli utapata hapo Danieli 2 kuanzia mstari wa Danieli 5 mstari wa 26 mpaka 29 utapata alikuwa mkubwa wa maliwali kule Babeli. Yaani alikuwa mkubwa wa wote wenye hekima. Wachawi wote walikuwa chini yake. Warogi wote, waganga wako chini yake. Maana hakuna uchawi bila wenye akili. Hata wanaoroga wanaroga na akili. Unaona waliokuroga usimtumikie Mungu pia wanatumia akili kukuroga. Unaona leo lazima uwafyeke wakuachie kwa jina la Yesu. Majeshi majeshi. Pia kuna wengine ambao ni kama wakunga. Ukisoma kitabu cha Kutoka mwanzo mstari Kutoka wa kwanza mstari wa 18, wakunga au ni medical personnel ambao walikuwa wanazalisha watu. Wazalisha. Walikuwa wanamtumikia Bwana walipokataa kuwa watoto wa kiume wa wana wa Israeli wakizaliwa, naye Mungu akawabariki. Kwa nini? Walitii Mungu, wakakataa kutii maneno ya mfalme, naye Mungu akawabariki. Amen. Kwa hivyo hata kwenye karia yako, kwenye biashara yako unaweza ukatumikia Mungu pale. Uko kwenye biashara, kuwa mwinjilisti pale. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akija pale ni mgonjwa mgonjwa, muulize Bwana, mbona unachechemea chechemea? Kwani unaumwa? Unajua naumwa, unajua silali. Unajua watu wanapenda concern. Ukimwonyesha concern anafungua moyo wake. Hakuna mtu apendi kupendwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ako pale anakuja ako na stress na wewe uko na stress. Stress mbili zikipatana hata biashara haiendi. Lakini be concerned. Tumikia Mungu kwenye ile biashara. Tumikia Mungu kwenye ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaokaa karibu na wewe, wape ushuhuda, waambie unajua Yesu anakupenda. Amen. Unajua anaweza akakubadilisha wewe. Ukaja kuwa messenger wa hii kampuni, ukawa boss mtarajiwa. Anaanza kukuangalia. Unaweza kuwa mwambie si ndio?
Onyesha inawezekana. Amen. Unakuwa mtumishi wa Mungu pale. Policemen pia wanaweza wakatumikia Mungu. Ukiangalia mtu kama Mordekai, Mordekai alikuwa analinda kwenye lango. Manake he was a police. Kazi ya polisi ni kulinda. Amen. Kulinda raia. Esta 3 mstari wa 1 hadi 6. Naweza ukamtumikia Mungu kama mlinzi, kama mtu wa security, uko pale unatumikia Mungu. Alikataa kusujudu mbele ya Hamani. Alitoa siri wa mfalme kwa wale ambao walikuwa wamepanga kumuua. Na baadaye akapandishwa cheo, pia akapewa nafasi ya Hamani alipouliwa. Bwana Yesu asifiwe.